Septemba 26 mwaka 2022 ilikuwa ni moja ya siku mbaya sana nchini Burkina Faso. Raia 10 na wanajeshi 27 waliokuwa kwenye msafara wa kusambaza mahitaji muhimu waliuawa kwa shambulio lililofanywa na vikundi vya kijihadi. Jambo hili lilimuumiza sana mwanajeshi aitwaye Ibrahim Traore, kwani matukio haya yalizidi. Na ni kweli, kulingana na idara ya serikali ya Marekani, US Department of State, kwa mwaka 2022 pekee, makundi ya kigaidi ya Islamic State Sahel pamoja na Jamaat Nusrat al-Islam wal Muslimin, yani JNIM, lenye uhusiano na kundi la Al-Qaeda yalifanya mashambulio zaidi ya 400 katika miji 10 kati ya 13 nchini humo, yakiwa na lengo la kusimika utawala wa Kiislamu pamoja na kufutilia mbali serikali zenye ushirika na mataifa ya Magharibi. Kwa kifupi, hali ya kiusalama katika nchi hiyo yenye idadi ya watu takribani milioni 24 haikuwa nzuri. Siku 4 tu baada ya mkasa huo, yani Septemba 30 mwaka 2022, Captain Ibrahim Traore akaongoza mapinduzi ya kijeshi na kumtoa madarakani rais wa mpito Luteni Kanali Paul Henri Damiba. Ikumbukwe kwamba Damiba naye alifanya mapinduzi ya kijeshi na kumtoa madarakani Rais Roch Kabore, sababu ikiwa ni hiyo hiyo, kushindwa kudhibiti makundi ya kijihadi yanayorudisha nyuma maendeleo ya nchi hiyo. Traore, kijana aliyezaliwa mwaka 1988 huko Bunduku, magharibi mwa Burkina Faso, akashika madaraka akiwa na miaka 34. Wakati huo huo, maadui zake wakaanza kupanga mipango ya kumtoa uhai. Katika nchi ambayo inategemea kilimo na uchimbaji wa madini, raia walikuwa na matumaini makubwa na Traore, hasa walipomuona akiapa kuwa rais wa mpito jijini Ouagadougou Oktoba 21 mwaka 2022. Jambo la kwanza alilofanya Traore ndani ya nchi hiyo iliyokumbwa na mashambulio ya kigaidi tangu mwaka 2015 ni kusuka upya vikosi vya usalama. Akafanya mazungumzo na Urusi pamoja na China ili kupata vifaa vya kijeshi, lakini pia akaajiri wanajeshi wapya 10,000 na wengine 90,000 wa kujitolea. Septemba 16 mwaka 2023, Burkina Faso, Mali na Niger walitengeneza muungano wao wa The Alliance of Sahel States ili kuunganisha nguvu katika kupambana na ugaidi. Na ilipofika Januari 28 mwaka 2024, nchi hizi pia zikajitoa ECOWAS, zikidai kuwa hazipewi usaidizi na nchi wanachama. Changamoto hii ya usalama ilimfanya Traore afanye maamuzi ya kuliondoa jeshi la Ufaransa na kuvunja makubaliano yote walioyaweka, akidai kuwa uwepo wao nchini humo haujawa na tija katika kuvisambaratisha vikundi vya kijihadi. Lakini kila jambo lina faida na hasara zake. Katika miaka miwili ya utawala wake, moja ya hasara aliyoipata msomi huyu wa jiolojia ni kupoteza mahusiano ya kidiplomasia. Lakini pia amefanikisha kuuaminisha umma kwamba yeye ni kiongozi mzalendo mwenye uchungu na taifa lake, kama anavyosema Zuberi Mkalaboko.
Katika taifa hili ambalo linatajwa limekuwa na migogoro mikubwa sana ya ukosefu wa chakula, hali mbaya za kiuchumi za maisha ya watu, lakini vile vile kukosekana kwa usalama ama amani, akakata mirija yote ya mahusiano na serikali ya Ufaransa na akitafuta mshirika mpya Russia, kwa maana ya Urusi. Hatua yake ya kuwakana Wafaransa hadharani, maana yake amepoteza ushawishi wake kwa wakubwa wa Ulaya Magharibi. Lakini faida kwake tunaweza kusema ni kutafuta washirika wengine na mvuto wake wa sera.
Tofauti na habari zilizosambaa kwamba nchi hiyo imefanikiwa kulipa madeni yake yote, Burkina Faso bado inadaiwa. Taarifa kutoka Sauti ya Amerika, yani VOA ya Januari 2025 inaeleza kuwa Burkina Faso ina deni la nje la takribani dola bilioni 10. Shirika la Fedha Duniani IMF linaendelea kuipiga tafu Burkina Faso kupitia mpango wa msaada wa kifedha wa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 300. Mpango huu wa miezi 48 unafahamika kama Extended Credit Facility, uliidhinishwa na bodi ya IMF mnamo Septemba 21 mwaka 2023.
Lakini vile vile Rais Traore alipokea mkopo wa euro milioni 45.7 kutoka China kwa ajili ya mradi wa umeme wa jua. Kwa hiyo kukopa sio ajabu. Na ili kuleta mageuzi katika sekta ya kilimo, ufugaji pamoja na maendeleo ya vijana na wanawake, Traore ameendelea kupokea mikopo ya mamilioni ya dola kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Alinunua na kuwagawia wakulima matrekta, power tillers, pampu za maji, mbegu, pikipiki pamoja na vifaa vingine ambavyo ni muhimu katika sekta za kilimo na ufugaji, akisisitiza kuwa fedha za mikopo zikiwafikia walengwa na kutumika vizuri huzaa matunda. Utaratibu wake wa kuwatembelea wakulima na watu wa chini wanaojiona si chochote mbele ya wakuu umewatia moyo wengi na kuamsha ari ya kupambana. Ingawa hali ya kiusalama bado ni tete, lakini kitendo cha kuwaondoa Wafaransa nchini humo kimevifanya baadhi ya vikundi kuweka silaha chini.
Msimamo wa Traore na vikundi hivi vya wapiganaji ni kama vinalingana maono, lakini pia maono yao wao wanadhani kwamba vikundi vya kijihadi vinaibuka sana ni vile ambavyo vinakinzana na sera za nchi za magharibi, hususan Wafaransa wao wenyewe ndio ambako vikundi vilikuwa vinaibuka yale maeneo ambayo makampuni ya Wafaransa yalikuwa yanafanya uchakataji wa huduma mbalimbali, hususan kwenye migodi na maeneo ambayo yanazalisha mafuta.
Kulingana na Global Terrorism Index, kwa mwaka 2024 Burkina Faso ilishika namba 1 na kuwa nchi iliyoathirika zaidi na matukio ya kigaidi. Ripoti hii inaeleza kuwa kwa mwaka 2023 pekee takribani watu 2000 walipoteza maisha, ikiwa ni ongezeko la asilimia 68 ukilinganisha na mwaka 2022. Na bado makundi haya ya kijihadi yanazidisha mashambulizi hasa kwenye miji iliyo pembezoni mwa nchi hiyo. Kibaya zaidi ni kwamba makundi haya yameshajichanganya na raia. Wapiganaji wa JNIM na Islamic State Sahel wamejichanganya katika uongozi wa vijiji, na wengine wameoa na kuishi na raia wa vijiji wanavyovishikilia kiasi cha kuyafanya majeshi ya serikali yapate shida kuwafikia. Kwa upande wa maendeleo, ripoti ya Benki ya Maendeleo Afrika ya mwaka 2024 inaonyesha kuwa Burkina Faso inapiga hatua, huku 2024 kukishuhudiwa na kupanda kwa bei ya dhahabu na kuongezeka kwa makusanyo ya mapato. Hakika utawala huu wa Traore unatuma ujumbe muhimu sana kwa viongozi barani Afrika kwamba Afrika tukiamua tunaweza kusimamia rasilimali zetu vizuri.
Unajua, moja ya kitu ambacho kimemuonesha Ibrahim Traore kama ni moja ya mtu ambaye ametengeneza ushawishi, hali yake ya kuonyesha ni mzalendo wa nguvu za kiuchumi zinazotengenezwa ndani mwa nchi kuliko kutegemea mzunguko wa uchumi wa sura ya nchi. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba anataka kuona mali ghafi nyingi ambazo zilikuwa zinaondoka kama bidhaa ghafi kwenda nje ya nchi, basi angalau hatua za kwanza za uzalishaji zifanyike ndani ya nchi ya Burkina Faso, hususan uzalishaji wa dhahabu ambao mara nyingi zilikuwa zinaondoka kama ghafi na kwenda mataifa ya Ulaya. Yeye anasema michakato ya awali yote katika uchenjuaji zifanyike ndani ya nchi ya Burkina Faso.
Katika utawala wake, Traore amezindua viwanda kikiwemo cha nyanya, amezindua benki na miradi mbalimbali ya maendeleo. Ari na uzalendo wake umekuwa chachu ya maendeleo katika migodi mikubwa 17 inayozalisha tani 70 za dhahabu kwa mwaka. Ingawa mbele kuna mwanga, bado jinamizi la ukosefu wa ajira linawaandama vijana nchini humo, kwani Burkina Faso ni moja ya nchi masikini duniani. Ripoti ya UNDP ya Machi 2024 ya maendeleo ya binadamu inaonyesha kuwa Burkina Faso ni nchi ya 185 kati ya nchi 193. Waburkinabe bado wana safari ndefu na wanamwamini kapteni wao Traore kuwa ataongoza vyema jahazi lao na kuwashangaza mabeberu wanaoamini kuwa bila wao Burkina Faso itabaki kuwa masikini. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Burkina Faso. Nite MCSHONDE.